BMP TV Professional Update.
Uhalgani ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, mara tena System za Orange kwenye mic tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja wa BMP TV Online. Hivyo leo tukikuletea update nono ambazo zinazidi kufahamisha update kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa na pale. BMP TV Online kila wakati hatupoi hatuboi. Kuwa nasi mwanzo hadi mwisho kufahamu mengi zaidi. Na huu ni muktasari wa habari. Goma, Kivu Kaskazini, kijana mlinzi wa usiku apigwa risasi na kuuawa wakati wa doria ya usalama katika mtaa wa Demokrasia, wilaya ya Ndosho, usiku wa kuamkia Jumamosi. Ituri, mashariki mwa DRC, idadi ya waliouawa katika mashambulizi ya waasi wa ADF kwenye maeneo ya Irumu yaongezeka kutoka watu 31 hadi 66. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho kufahamu mengi zaidi, kwa sababu BMP TV Online ndiyo chemchemi ya update kila wakati, na hivyo tunazidi kuleta shukrani kwa wewe ambaye tayari unazidi kutufuatilia kwa kokote pale ambako ulipo, basi hiyo ni shukrani kubwa sana. Basi usichoke kuwa nasi, kwa sababu kila wakati tunazidi kuletea update nono kabisa. Kwa hiyo kuwa nasi mwanzo hadi mwisho, utakuwa unafahamu mengi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Goma. Katika tukio la kusikitisha lililotokea katika jiji la Goma usiku wa kuamkia Jumamosi, kijana mmoja ambaye alikuwa akihusika katika ulinzi wa jamii amepoteza maisha kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Tukio hilo limetokea mwendo wa saa 5 usiku majira ya saa 5 usiku wa Ijumaa tarehe 11 Julai kuamkia Jumamosi ya tarehe 12 Julai 2025 katika eneo la Demokrasia, mtaa wa Ndosho, katika manispa ya Karisimbi, jiji la Goma, mkoani Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa mashuhuda na vyanzo vya karibu na tukio hilo, kundi la vijana waliokuwa wamejipanga kwa ajili ya doria ya usalama wa jamii lililovamia ghafla na watu waliokuwa na silaha nzito na ndogo. Wavamizi hao walifyatua risasi kiholela na kisha kutokewa katika giza nene bila kutambulika. Katika shambulizi hilo la kikatili, kijana mmoja aliyejitolea kwa moyo wake wote katika juhudi za kuimarisha usalama wa wakazi wa Goma aliyejeruhiwa vibaya. Marehemu ametambulika kwa jina la Benjamin Sadiki Butati, ambaye alikuwa sehemu ya kundi la vijana waliojipanga kwa lengo la kupambana na ongezeko la uhalifu mtaani kwa njia ya doria za usiku. Baada ya kupigwa risasi, Benjamin alikimbizwa kwa haraka katika kituo cha afya kilicho karibu, ambapo madaktari walijitahidi kuokoa maisha yake. Hata hivyo, alifariki dunia saa chache baada ya kutoka na majeraha makubwa aliyoyapata. Wakazi wa mtaa wa Ndosho wameeleza huzuni kubwa na masikitiko kutokana na tukio hilo la kikatili, wakilalamikia hali ya ukosefu wa usalama inayozidi kushika kasi katika jiji hilo licha ya juhudi za raia kujihusisha na ulinzi wa majirani. Mamlaka za usalama bado hazijatoa taarifa rasmi kuhusu tukio hilo wala kutoa maelezo kuhusu waliohusika na mauaji hayo. Hata hivyo, raia wengi wameitaka serikali ya eneo pamoja na maafisa wa jeshi la polisi kuongeza nguvu katika kulinda maisha ya watu hasa usiku na kuhakikishia vijana wanaojitolea kwamba usalama wao utalindwa. Viongozi wa kijamii na wakazi wa Goma wameeleza kuwa kitendo cha kumuua kijana aliyekuwa akitumikia jamii kwa kujitolea si sawa na kuua matumaini ya amani, na wamesisitiza kuwa damu ya Benjamin haipaswi kumwagika bure. Kwa sasa hali ya tahadhari imetangazwa katika eneo la Ndosho, huku doria za usiku zikielezwa kuwa zimesitishwa kwa muda hadi hali itakapokuwa sawa na vyombo vya ulinzi na usalama. Tunatoa pole kwa familia ya marehemu, marafiki na wakazi wote wa Goma. Tunaendelea kufuatilia tukio hili kwa ukaribu na tutawaletea maendeleo mapya kadri taarifa zinazozidi kutoka kwa huko Goma. Na hivyo shauri ni moja tu kwa wale ambao wanazidi kuingia katika doria ya hapo Goma, waweze kuwa na umakini mkubwa, na hata pia serikali iweze kuchukua hatua na waweze kuwa na ulinzi wao kama wao, kwa sababu adui kila wakati anakuja na mpango mpya kabisa. Basi hiyo ilikuwa ni update kutoka huko Goma.
Twende Ituri. Hali ya usalama katika mkoa wa Ituri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imezidi kuzorota baada ya ripoti mpya kuonesha kuongezeka kwa idadi ya raia waliouawa kufuatia mashambulizi ya kikatili yaliyotekelezwa na waasi wa kikundi cha ADF katika maeneo ya kusini mwa tarafa ya Irumu. Kwa mujibu wa taarifa mpya zilizotolewa leo, idadi ya waliouawa imeongezeka kutoka watu 31 waliotangazwa awali hadi kufikia watu 66 waliopoteza maisha yao katika mashambulizi ya kinyama yaliyotekelezwa kati ya tarehe 8 hadi tarehe 10 Julai mwaka huu. Mauaji hayo yametekelezwa katika vijiji vinne vya Sheferi ya Walese na Walese Vonkutu ambavyo viko kwenye mpaka wa mikoa ya Ituri na Kivu Kaskazini. Ripoti zinaeleza kuwa waasi wa ADF walitekeleza mashambulizi hayo wakitoka mafichoni katika maeneo ya msitu wa Lolwa, wakikimbia mashambulizi makali ya kijeshi yanayoendelea kufanywa na majeshi ya pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na jeshi la Uganda. Kwa takriban wiki moja sasa, vikosi vya FARDC pamoja na UPDF vimekuwa vikiendesha operesheni kali ya kuwasaka waasi hao walioweka kambi ndani ya misitu ya Lolwa, wakitumia mashambulizi ya angani na ya ardhini kwa nia ya kuvunja nguvu ya waasi hao na kuzuia ueneaji wao katika maeneo ya raia. Wakazi wa vijiji vilivyoathirika wameeleza majonzi, hofu na kukata tamaa, huku wengine wakilazimika kuyakimbia makazi yao kwa hofu ya mashambulizi mengine. Ripoti zinaonyesha kuwa waasi walivamia vijiji hivyo kwa ghafla usiku, wakitekeleza mauaji kwa kutumia silaha za moto na visu, huku baadhi ya nyumba zikichomwa moto na mali za wananchi kuporwa. Mashirika ya raia na viongozi wa kijamii katika mkoa wa Ituri wameshutumu vikali ukatili huo, wakitoa wito kwa serikali kuu ya Kinshasa pamoja na jumuiya ya kimataifa kuimarisha juhudi za kijeshi na kiusalama ili kukomesha vitendo vya kigaidi vinavyotishia maisha ya raia wa kawaida. Mpaka sasa haijafahamika idadi kamili ya watu waliokimbia makazi yao kutokana na mashambulizi hayo, lakini mashirika ya misaada yameripotiwa kuwepo kwa maelfu ya watu waliopoteza makazi, chakula na huduma za msingi. Kwa sasa operesheni ya kijeshi inaendelea huku vyombo vya usalama vikiwa katika hali ya tahadhari ya juu, wakilenga kuwasaka wahalifu hao pamoja na kulinda raia waliobaki katika maeneo ya karibu. Tunatoa pole kwa familia za waathirika wote na wasirika wote wa mauaji haya ya kikatili na kuungana na watu wa Ituri katika wakati huu mgumu. Hizo ni update ndogo ndogo ambazo zinazidi kuendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi ndugu mtazamaji, na huu ndio mwisho wa update yetu hii ya leo kutoka BMP TV Online. Fanya kusubscribe, like pia na comment, utakuwa umetisha zaidi kwa sababu kila wakati utakuwa unapata update nono kabisa kutoka BMP TV Online. Na hata hivyo ukijaribu kushare kwa watu wengine ili tuweze kuwa tunapata update sisi sote kwa pamoja. Usisahau ulikuwa nami Says the Mr. Orange. Asante.
BMP TV Professional Update.